Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kunitazama. Leo nataka tuongelee mume wa shoga yako akikutongoza, uweje, ufanye nini? Lakini vile nitakuja kuongelea boyfriend, maana kuna mume, kuna boyfriend. Kwa hiyo huku kote nitakuja kuongelea, lakini nianze kwanza na mume, kwa sababu mume ni mtu mzito sana. Mume ni mtu ambaye anaangaliwa sana, unaelewa? Watu wakishasikia na mume wanakupa cheo fulani, unapata heshima fulani. Kwa hiyo lazima nianzie hapo kwamba mume wa rafiki yako anapokutongoza unatakiwa ufanyeje kama mtoto wa kike uliofundwa, kama mtoto wa kike uliokuwa na stara, mtoto wa kike ambaye una uoga, kwa sababu kuna watoto wa kike ambao hawanaga uoga kabisa. Yaani wao wakitongozwa utasikia haina shida, si kila mtu atakula kwa wakati wake. Yeye kama asubuhi mimi jioni, kama yeye jioni mimi asubuhi. Na huku ukiwa bado unakenua meno yako kumuonyesha rafiki yako kwamba unamjali. Unakenua meno kuonyesha kwamba mko pamoja. Kumbe wewe una mambo yako unayafikiria, unachukua mume wake. Kwa hiyo sasa vitu vya kufanya ambapo mume wa rafiki yako anakutongoza, kwanza ni kumkataa, kwa sababu ukimkubali utatengeneza uadui sana wewe na rafiki yako. Jaribu kumkataa. Kumkataa si kwa kumkataa kwa ugomvi. Unaweza kumwambia hapana shemeji, mbona uko na rafiki yangu, sasa mimi itakuwaje? Yaani toa sababu ambazo hata yeye pia asijisikie vibaya. Unaelewa? Maana mtu anapokutongoza sio kwamba huko kwa mke wake anakuwa amekosa vitu, hapana. Lakini wewe tu mwenyewe anapokuja kukutongoza anakuwa anakutamani. Kwa hiyo ni kumpa sababu za msingi, au hata kama si za msingi, za kumwambia tu, unajua yule rafiki yangu tumetoka mbali, tuna mengi tumeyafanya, ni sisi ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo sasa leo ukionekana mimi natembea na wewe utakuwa tumtendei haki. Alafu kumbuka yule ni mke wako. Kwa hiyo natakiwa umkumbushe kwamba yule ni mke wako, ulifunga naye ndoa, mimi pia pengine nilihusika kumshawishi akupende. Kwa hiyo kumwambia mtu vitu kama hivyo. Lakini natakiwa uwe unatunza siri, kwa sababu kuna watu mume akimtongoza, kama amempenda atamkubali, atanyuti kimya. Kama hakumpenda ndo atamkataa na atampelekea taarifa mke wake. Sasa si vizuri kumpelekea taarifa mke wake, kwa sababu huwezi jua huyu mwanaume alikutongoza akiwa huku nyumbani kuna hali gani, wanaishi vipi. Kwa hiyo hata kama utatongozwa, jaribu kuona kawaida, jaribu tu kuchukulia kwamba sasa alinitongoza ni kawaida, si kwamba mpaka utoke tena shoga, nimekuja shoga, mumeo sasa amenitongoza, meseji zake hizi, shoga soma, nenda kamwambie mume wako mimi simtaki. Shoga wewe mpana kaa dela la 6,000, lazima ukamwambie. Kwani usitulize domo lako chini na miguu yako ikatulia, ukaanza tu kufikiria sasa amenitongoza, nishamjibu yakaisha. Si vizuri kumfikishia mke wake taarifa kama umetongozwa, kwa sababu unaweza kumfikishia akazipokea tofauti na wewe ulivyokuwa unategemea. Anaweza akakuchukia wewe na mume wake, anaweza akampenda mume wake akakuchukia wewe, anaweza akafanya maamuzi yoyote magumu kwa sababu tu wewe umempelekea taarifa. Kwa hiyo mume wa rafiki yako akikutongoza, hebu jaribu tu kuunyuti. Kama umemkataa mnyuti tu, na vizuri ukamkataa, lakini pia ukamwambia haya, ishie hapa. Sisi ndo kaanza kunifatafata, mimi sitaki kumuumiza rafiki yangu. Lakini vile vile hata maboyfriend hawa, akikutongoza boyfriend wa mtu, unajua boyfriend haina uzito sana kama mme. Kwa hiyo boyfriend akikutongoza wewe, lazima ujue sababu za kwa nini amekutongoza, na wewe mtu akiwa anatembea na rafiki yako. Kwa hiyo si vizuri pia kutembea na shemeji yako au kutembea na boyfriend wa mwenzako, kwa sababu kumbuka, utakapochukua boyfriend wake ni kwamba mapenzi yatahamia kwako. Huyu huku atabaki na hasira, atabaki na maumivu, atabaki anajihisi kama yeye amekosewa. Kwa hiyo hebu kabla hujafanya maamuzi ya kuchukua mume wa mwenzio au boyfriend wa mwenzio, jigeuze, simama kwenye nafasi ya mwenzio yule, afu sema ndo mimi sasa nimechukuliwa huyu mwanaume ningejisikiaje? Kwa hiyo tabia ya kuchukua chukua waume za watu au maboyfriend za watu, jamani, tuipunguze na tuiache kabisa ikiwezekana. Si vizuri endapo kama unajua kabisa kwamba huyu mtu ni boyfriend wa mtu au ni mume wa mtu. Lakini kuna wanaume ambao wanakuja kutufuata hawatuambiagi ukweli. Mimi waga nakasirika sana. Unakutana na mtu hakwambii ukweli, unakuwa ushaanza kumpenda, mnafikia hatua fulani anakuambia sasa mimi nina mke.
Naelewa mimi nina mke sasa. Sasa una mke, mbona kunipa taarifa mapema nikajua nijipange vipi? Kwa unakuta msuguano unaanzaga pale wa kurushiana maneno haya maneno yale. Kwa ushauri mwingine, nyinyi ambao mnakuja kutu approach vijana kaka zetu ambao mnakuja kutufuata, tunajua kwamba pengine unaweza kuwa na mwanamke labda kuna kitu kidogo kwake umekosa, au labda tu umeamua tu kwamba unitamani, basi jitahidi kuniweka wazi kwamba bwana, hii safari yetu mimi nina mtu, japokuwa nasema sisi ni wagumu kupokea, lakini unapoamua kutuweka wazi tunapokea. Tofauti na ile kwamba umetuficha umenificha umenificha mpaka siku ndio unajua kuniambia. Kiukweli hata naweza nikakulaani, naweza nikaanza kufikiria vitu vingi, lakini ukiniweka mapema kwamba bwana tunaanzisha hii safari lakini nina mke, hata mimi siku mke wako akinipigia sipati ujeuri wa kuanza kumtukana, kwa sababu najua kwamba huyu mtu ninayetembea naye ana mke, ameshanipa maelezo yote, au huyu mtu ninayetembea naye ni boyfriend wa mtu, kwa aishanipa maelezo yote. Kwa hiyo hizi zana zenu za kusema ukituambia ukweli mtakataliwa, naomba kidogo mziache, kwa sababu hawa si wote ambao mkisema ukweli mtakataliwa. Wasichana wengine tunapenda ukweli, si wote wanaopenda uongo, si wote wanapenda kudanganywa. Wengine wanapenda ukweli na uwazi, kwa sababu utakavyokuwa mkweli, utakavyokuwa muwazi, unakuweka huru. Ukisha kuweka huru, unakuwa huru hata kwa mimi. Hata leo simu ikiita ukaniambia, si nikwambia na girlfriend, okay sawa, haina shida, ongea naye baba, ukimaliza tutarudi tutalala. Kwa hiyo ni bora yule mtu ambaye anakutongoza wa kumkubalia yule ambaye hujui, hajakwambia, lakini anakuja kukuambia baada ya mmeshakubaliana, akakwambia lipokee, mchukulie mwenzio kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo si vizuri pia kuanza kutembea na mume wa mtu afu kutukana mke wake au kuanza kugombana na girlfriend wake. Kumbuka yeye hana kosa au wewe huna kosa. Kwa hiyo wanawake pande zote mbili, mwenye girlfriend na wewe unaiba unaichukua huyu mwanaume wa mwenzio, mwenye mume na wewe unaiba mume wa mwenzio. Kitu cha kujifunza ni kwamba yawezekana mtu ambaye kuja kuchukua na mume wako yeye akuwa pengine hajui, unaelewa? Sasa mnapoanza nyinyi kulumbana, na si wote inabidi mumwangalie mwanaume, kwa sababu mwanaume yeye ndo mwenye makosa pengine saa zingine. Kwa nini akufuate wewe ikiwa anajua ana mke? Kwa nini labda basi akuonyeshe kukupenda zaidi akati anajua pengine huku nje anafanya? Kwa hiyo mwenye kumlaumu ni mwanaume. Haina sababu za wewe ulioiba kuanza kumtukana mwanamke mwenzio, hana kosa yule. Ni kumheshimu tu kwa sababu ndo anakutunzia mwanaume wako. Huyu mwenzio ndo anafua, anapika, anaosha vyombo, anamfuria, anang'ea mwanaume, anakuja kwako ananukia perfume, yeye ndo anajua pumzi zake za usiku. Ndio maana si vizuri kwa wale ambao, yaani hapa naongelea sasa wale ambao tayari washaiba, kugombana na wenye mali zao, maana yule ndo mwenye mali. Hata akifa leo mwanaume, wewe huna uzito sana kama mke wake. Kwa hiyo usitaki kutukanana na mwanamke mwenzako kwa sababu ya mwanaume, sio vizuri. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mnaiba girlfriend boyfriend, umekuja kujua ana girlfriend mwingine nje au wewe wa nje umekuja kujua naye permanent, jaribu kuwa mvumilivu kwa sababu ishakuwa wa kumwangalia ni mwanaume anasema nini. Basi asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Karibuni sana watazamaji, tunawakaribisha sana kwenye kipindi chenu kizuri. Leo tutaongelea sehemu muhimu ambazo unaweza kumshika mtoto wa kiume na akasikia raha au akawahi kufika kileleni. Kwanza kabisa kabla sijaongelea ni jinsi gani ambavyo unaweza kumshika mwanaume, niseme mapenzi yanahitaji usafi, mapenzi yanahitaji wote muwe tayari. Hapo sasa ndo utajua unapofika kitandani umliwaze vipi mwenzio. Kwa hiyo mapenzi si karaha, mapenzi ni kupendana. Kwa hiyo leo naomba tuongelee sehemu zetu muhimu ambazo watoto wa kiume wanapenda kuzishika kwa mujibu wangu. Si wote, lakini baadhi ya sehemu ambazo wanaume wanapenda kushikwa. Kwanza, mwanaume anapenda sana kushikwa kifua. Kifua anapenda. Si kwa sababu nimesema kushika basi unashika tu kama vile unashika sijui kitu gani. Hapana, mwanaume anataka ashikwe taratibu kifuani kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo wanaume wengi inawapa raha, lakini pia unaweza ukashika vichuchu vyake kifuani kwa sababu mwanaume akichezewa na yeye chuchu kifuani anasikia raha. Wanaume wengine waga wanawahi kufika kileleni akishikwa maeneo hayo. Shingo unaweza ukashika kutumia kucha au ukatumia ulimi. Kucha unashika kwa Si kwa kusema kwamba vile unatoboa, hapana. Unashika taratibu kiasi kwamba hata yeye atasikia raha, lakini vile vile unaweza ukatumia ulimi kufanya shingo yake ikapata raha. Kwa hiyo kitu sehemu zingine ambazo mwanaume anapenda kushikwa, saa zingine sehemu zake za siri. Wanaume wanapenda sana kushikwa sehemu za siri, hasa kwenye koni, kwa sababu hiyo ndo sehemu pekee. Yani mwanaume utashika sehemu yote, lakini ukishika sehemu hiyo vizuri kwa ufundi wa hali ya juu, mwanaume huwa anasikia raha sana anaposhikwa sehemu zake za siri. Sio unashika tu kama vile unashika bamia gengeni. Shoga, taratibu. Unatakiwa ushike kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu hiyo ndo sehemu pekee kabisa ambayo mwanaume anaweza kumpa raha zaidi kwa kushikwa kwako. Lakini vile vile unaweza kutumia ulimi kupeleka pale kunyonya koni. Koni yote wanyonyi na meno, shoga. Koni inanyonywa kwa ulimi, koni inanyonywa kwa lips, koni hainyonywi na meno. Koni haitaki mambo ya kuanza kuaruza kwaruza. Kama unavyokula koni ndivyo unatakiwa ukale koni ile nyingine. Hii koni ya kikubwa tunaita wenyewe, koni ambayo mtoto wa kike ukiishika wewe mwenyewe kwanza unasikia raha. Kwa hiyo kabla hujaenda hatua yoyote, hakikisha kwanza kinywa chako kisafi. Kwa hiyo unapoenda kwenda kulamba koni yako, hakikisha unaramba kwa umaridadi wa hali ya juu, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo anasikia raha. Lakini pia kwenye zile bamia, tuseme nyenye chungu zao, pia wanasikiaga raha wakizishika hizo, kwa sababu wanapata raha. Unategemea na unazishikaje, kwa sababu kuna mtu anaweza kaa anatumia kucha akamuumiza, lakini unaweza tu ukatumia kucha taratibu taratibu akasikia raha. Kucha unafanya kama unapikicha, sio unashika tu unashika tu kwa sababu uliambiwa ushike. Kwa hiyo unapoenda kumuandaa mtoto wa kiume, zingatia kwamba usitumie meno, usitumie kucha. Kama unatumia kucha basi tumia kwa uweredi, sio unatumia tu na bana bana tu, hapana. Lakini kuna kitu kinaitwa wanaume wengi wana tabia ya kwenda alafu wasirudi tena. Akimaliza kufanya mapenzi hawana uwezo, yani hawana nguvu tena, yani uume hausimami tena. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba jinsi gani ambavyo unaweza kuusimamisha uume uliolala. Kuna staili nyingi za kusimamisha, lakini mimi nitaongelea zile chache kwa wanaume ambao waga wanapoteza, yani akishafanya mara moja hawezi kurudi tena. Mtoto wa kike kwanza, mara zote nasema unapokuwa chumbani ni lazima uwe na maji ya moto kidogo kwenye chupa cha maji ya moto unaweka kwenye chupa cha wai, lakini vile vile uwe na vitaulo viwili, hata vitatu viwili, Lakini pia uwe na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ni mazuri zaidi sana. Mafuta yote yenye maji maji ni mazuri kuliko hata mafuta ya mgando, kwa sababu mafuta yenye maji maji yanasaidia kulainisha kwa uharaka kuliko hata ya mgando. Kwa hiyo unapoenda kumrudisha mume wako arudi tena ungo ya pili, kwanza kabisa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuchukua maji ya moto, sio ya moto sana, kwa sababu unaweza kaa ya moto sana ukakuta unamuunguza na ile sehemu haitaki moto. Kwa hiyo inabidi ujitahidi maji yao ya uvuguvugu, unaweka kwenye chupa ya wai. Ukishaweka kwenye chupa ya wai, mwanaume atalala kifudifudi. Akishalala kifudifudi, sasa we mtoto wa kike unachukua maji kwenye kopo la wai ambayo yana uvuguvugu, yani yasiwe ya moto na sio ya baridi, yawe ya uvuguvugu. Wakiwa ya uvuguvugu, wao utakachokifanya mwanaume akiwa amelala pale, kwanza utaanza kupitisha yale maji kwenye mapaja yake, sababu yale maji yatakuwa kama vile yanamchoma choma kidogo. Kwa yale maji yanapopita kwenye yale mapaja, atasikia raha. Kwanza kitu cha kwanza, yani kwanza kumgusisha. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.